Ushindi. Madhara ya kula ndotoni ndio ujumbe wa leo. Madhara ya kula ndotoni. Madhara ya kula ndotoni. Kama unaandika ujumbe wa leo unaitwa madhara ya kula ndotoni. Ujumbe wa leo ambao Mungu ametupa unaitwa madhara ya kula ndotoni. Madhara ya kula ndotoni. Madhara ya kula ndotoni.
Madhara ya kula ndotoni. Turudie wote tena.
Mbona sikia watu wawili wakati watu ni wengi?
Madhara ya kula ndotoni.
Eh?
Madhara ya kula ndotoni.
Madhara ya kula ndotoni. Leo siongelei aina ya vyakula ambavyo mtu huwa anakula katika ndoto, kwa sababu kila aina ya chakula, ukila chapati kinaashiria nini? Ukila nyama inaashiria nini? Ukila kuku inaashiria nini? Ukila michembe inaashiria nini kwenye ndoto, au ugali au wali. Sasa siongelei kwamba ukila wali unaiona ni wali lakini imebeba moja mbili tatu, ila naongea kwa habari ya general, ule chapati, ule miogo, ule ndizi, ule nini, ila madhara yake ya kula kwenye ndoto. Huo ndio ujumbe wangu wa leo, na Mungu akusaidie uweze kuelewa. Ushindi. Madhara ya kula ndotoni. Watu wengi huwa wanaota wanakula, na kuna ambao anakula akiamka na halafu anajisikia yuko nomo, yuko kawaida tu pamoja na kula. Lakini kuna ambaye akila anaamka hata mwili wake ni dhaifu, anajiuliza mbona nilala na nguvu lakini sina nguvu. Ile issue ilianzia kwenye kuota na kula. Lakini kuna mwingine ambaye akila akiamka asubuhi anabeua na kubeua kwa ajili ya shibe, hata chai hataki, hata anaweza akashinda hivi anasema mimi yani nimeshiba, tunajisikia sina, sitaki kula. Kwa nini? Alilishwa. Kwa hiyo kuna hatua kadha wa kadha ambazo wote wanakula, lakini kuna level fulani, huyu amefikia level hii, huyu amefikia level hii, huyu amefikia level hii. Amen. Ushindi. Ushindi. General ni kwamba ukiota unakula kwenye ndoto si salama kwako, hakuna usalama ukiota unakula kwenye ndoto. Haijalishi umekula nini na umekula wakati gani, ila ukiota unakula kwenye ndoto hakuna usalama kwako. Ushindi. Usije ukasema mimi sina shida kwa sababu nakula lakini kawaida. Yaani kama unaotaka unakula si salama kwako. Na leo lazima tushughulike na vyakula vya ndotoni. Sema nashinda. Madhara ya kula ndotoni. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 8. Mwanzo sura ya 2 sura ya mstari wa 7 hadi wa 8. Genesis chapter 2 verse 7 and 8. Kama umefika unaweza ukasema amina nashinda.
Amina nashinda.
Sasa mwenye Biblia, ni wangapi wana Biblia hapa wanyanyue mikono? Hatujawa na runinga, tungeweka kwenye runinga. Sasa nataka tusome wote kwa pamoja, alafu baadaye atakuja asome mmoja aliye na maiki. Amen. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 8 hadi wa 9, twende mpaka wa 9. Wote zimefika? Haya, 1 2 3, ligi. Sijasikia kama kuna watu wanaosoma. Kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Kuna walimu hapa wanaambia nisisikie unasomaje, toa sauti. Kwa hiyo sasa hapa mimi ndo mwalimu. Toa nini? Sasa walimu na Roho Mtakatifu ila kupitia ndani mwangu. Haya, toa sauti, 1 2 3, twende.
Bwana Mungu akaufanya mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti uliotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Amen. Kwa hiyo angalau bora yule ambaye kuliko ambaye amesema ngoja nikae kimya. Haya, mwenye maiki sasa soma.
Mwanzo 2 mstari wa 7 hadi wa 9, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndio.
Mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mstari wa 9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Amen. Ushindi. Msingi wangu upo kwenye namba 9. Bwana Mungu akachipusha katika bustani ya Edeni miti. Sema miti. Lakini katika miti ile kuna miti miwili ambayo anasema mti yenye matunda ya kutamanika kufanyaje? Lakini shida yake ni moja, huu ukila matunda yake kuna uzima ndani mwake, ila wa pili ukila kuna shida. Japo yote ina matunda inatamanika kuliwa. Hiyo ni miti ambayo ipo kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo kama ukila mti wa uzima angalau bora heri yako, ila ukila wa mauti, anasema huna ujuzi, huna mema, lakini shida yake pamoja na ujuzi na maarifa yake, ila kuna kifo. Haijalishi ukila lile tunda utakuwa na maarifa, utakuwa na mema, ila nyuma yake kifo kipo, utakufa tu. Basi haikwepeki kwa sababu umekula. Na ndio maana watu unasikia wanasema bora mimi nile nitakufa. Angalau bora huyu amechagua kwamba atakula, ila najua mwisho wa siku hatakufa. Kifo cha duniani na kifo cha milele. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Sasa anaposema hii miti miwili, achana zile tafsiri za watu wengine ambazo uliwahi kuzisikia, wala sitaki kufanyaje kuziongelea, lakini tunaona miti miwili na wao wanaongelea mti mmoja. Sasa ukiangalia katika Ufunuo wa Yohana utakuja kuona huu mti wa uzima ambao utamkuta ni Yesu Kristo. Sasa maana yake mti wa pili ni shetani, na wote wanatoa chakula. Ndio maana Yesu anaitwa chakula cha nini? Cha uzima. Ndio mti wa uzima ukila matunda yake. Ila shetani hata ukionekana unakula keki, mambo mazuri mazuri, unakula keki, ila kwa sababu yeye ni kifo utakufa tu. Sema nashinda. Sasa Yesu alipokuja, chakula chake kiko zaidi katika ulimwengu wa mwili, ni neno lake na mkate wake. Amen. Ila shetani kwa sababu yeye ni kificho, chakula chake kijawa zaidi, huwa anawalisha watu ndotoni. Anageuza chakula, anakulisha ndotoni. Tena inawezekana wengine huwa anaanza nao mchana. Nawaza pilau jamani, siku nikipata hela nije ninunue pilau. Ndotoni pilau inakuja. Nasema isee, nilikuwa natamani pilau, kumbe imekuja, Mungu amenisikia. Unadhani ehe, nimekula. Haujala. Maana anaitwa kerubi afunikae. Amekuonyesha kile ambacho ulikuwa unakiwaza kwenye mawazo, lakini ameapia, amefunika. Ujala pilau. Sasa sitaki kuongea kwamba ukila pilau kinakuwa ni chakula gani. Nimesema sipo huko. Imradi umekula kuna madhara. Sema nashinda. Kwa sababu nikianza kuchambua kwamba kila chakula cha hivi cha hivi cha hivi, maana yake hatutafika pale ambapo nataka tufike. Ushindi.
Na ninajua wengi wanakula, ila wengine ambao waliingia ushindi wakawa wanapiga vyakula vimepungua. Kama alikuwa anakula kila siku, sasa hivi wanamtegeshea angalau kwa wiki anakula mara mbili. Haitakiwi hata mara mbili, kwa sababu inasema kula nikupacho. Anasema nilipochukua kile kitabu nilipokila kikaingia ndani mwangu. Maana sasa Mungu anaposema kula nikupacho, kula neno lake ndio chakula cha uzima. Sema nashinda. Usije ukawaza chapati ambayo unaletewa na mihogo iliyochomwa, zina madhara. Kama Yesu anakuambia kula nachokupa kina uzima, je, shetani akikwambia kula nachokupa kuna kifo? Ni wangapi wamekula sasa? Maanake kuna mambo yameharibika kutokana na baada ya kula. Na wengine huwa sasa wana mikakati mizuri, amekubaliana na mtu kwa ajili kesho kuna kazi, kesho kuna kitu hiki, kesho uje ndani angalau tuzungumze, ila akila tu usiku, asubuhi hii biashara imebadilika. Anazania mbona mimi sieleweki jamani, mbona sijawahi kuona. Yani mtu tunakubaliana vizuri lakini kesho yake hamna. Unalishwa ukila, maana yake sasa mambo yako yote yanaharibika, ila yanatokana nini? Na madhara ya chakula. Ushindi, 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 ushindi. Kuna mtu mmoja alikuwa anamhudumia, kila akiahidiwa kazi iliyo nzuri au anaahidiwa mambo mazuri, usiku anakuja bibi yake, mwanangu kula haka, ambavyo bahati nzuri alimlea, alikuwa anampa chakula, anafanya nini, anamuona sasa kwenye ndoto anakula, hakila tu, kesho yake anamwambia usije, amepatikana mtu mwingine, ni bibi alimpa chakula, kumbe anabadilisha hatima yake, kwa sababu kwa Mungu ndo kuna uzima, ila kwa shetani kuna kifo. Kwa hiyo kila chakula kinaua kesho yako. Sema leo ni leo. Kila chakula nilicholishwa katika ulimwengu wa ndoto kikawa tanzi juu ya maisha yangu, kikageuza future yangu. Sasa hivi natengwa kwa damu ya Yesu. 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 Inawezekana mtu huwa amelala na mikakati na mipango, kesho nitaamka saa ngapi mapema ili niweze kufika sehemu fulani kwa ajili ya 1, 2, 3, ila usiku akilishwa, ule muda ukifika, hata kama ameweka alamu, kwanza anaona ni kero, simu anawezekana akaipasua mwenyewe. Chakula kile kimeingiza udhaifu, kimeua ile nguvu, ule utashi aliokuwa nao, kimeua. Ni chakula. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Hebu songa mbele ile Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17 uone. Hiyo Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17.
Mstari wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Amen. Unaona sasa? Hii ni issue ilikuwa ya physical kwenye mwili kabisa. Yesu alipokuja ndio ikageuzwa ikawa ya rohoni. Anamwambia unaweza ukala haya matunda ila mti huu usile kabisa. Siku ukila ujue kifo. Yaani wewe unadhania umekula matunda lakini kifo ndio umekiingiza ndani mwako. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Sasa Yesu alipokuja akasema neno langu ndio chakula cha uzima na kweli. Sema nashinda. Maana yake kulijua neno la Mungu, ukasoma neno la Mungu, ukafuata neno la Mungu, umepata chakula cha uzima na kweli. Maana yake hakuna kifo. Sasa shetani na yeye anakuletea vyakula halisi ila kwenye mwili, lakini ndio ule mti hakika utakufa. Na hata hivyo walivyokula, alisema hamtakufa, mtajua mema. Ila walipojua mema hawakufa, walikufa. Sema nashinda.
Ni sawa sana mtu anakuambia bwana, achana nayo, kula dunia, kula maisha, kula lakini utakufa. Sema na shinda. Ushindi, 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 ushindi. Kwa hiyo unaanza kuona chakula cha Mungu ndio kina uzima, ambacho kwenye ndoto hakipo kwa nyakati hizi, ila kwenye ndoto ukila ni cha shetani, ni kifo. Kwa hiyo umeanza kujua kwamba nikiota na kula, kumbe kuna kifo kinaingia kuharibu maisha yangu au kuharibu vitu vyangu. Na kama hebu waza, piga picha wewe mwenyewe unavyotaka unakula, nini kinatokeaga baadaye? Hakuna kitu, kwa sababu kile chakula kinaua. Na wakati mwingine, wakati mtu anaponyanyukaga anasema sasa hapa nataka nipigane katika ulimwengu wa roho, nipigane na shetani na mama mkwe wake wote wakawe majivu. Anaamka sasa, anaanza kupigana na Mungu, huwa anamjaza nguvu za kupigana na shetani. Kuna watu wanasema Mungu nipe nguvu. Mungu hawezi kupa nguvu ambazo zitafanya kazi. Ila kadri unavyopigana na kuongezea nguvu, na kuongezea nguvu, na kuongezea nguvu. Sema na shida. Sasa shetani akiona umenyanyuka anasema hapa hatukai. Anachokileta anakupa chakula. Ukila kama umezoea kuwa unaamka kuomba, habari inaishia pale. Unasingizia nimechoka, nimefanya kazi nyingi sana, taomba kesho. Na kesho yake unasema unajua na mawazo, taomba kesho. Na kesho yake unasema mimi haya mambo yanachanganya, takuwa naomba mapema saa 1 siamki. Chakula kiliua nguvu yako yote ya kiroho. Kwa hiyo kila kwenye ndoto umebeba mauti, inaharibu maisha yako, ila pia inaharibu nguvu zako za rohoni. Sasa kuna vitu ambavyo ukila, sasa sitaki niongee kwa aina ya vyakula ambavyo moja kwa moja huwa vinaingia kwenye eneo husika la kumaliza nguvu yako. Sasa nikiingia huko itakuwa ni issue nyingine kwenye vyakula, aina ya vyakula. Lakini kuna ambavyo ukila vinaharibu kesho yako. Ila lazima ujue kwamba kila chakula kwenye ndoto kina kifo. Haijalishi ni sehemu gani, lakini kina kifo. Sema vyakula vyote nilivyolishwa katika ulimwengu wa ndoto vikaharibu maisha yangu, teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Kuna wale wengine ambao unakuta wanawaitaga mama kijacho. Mtoto alikuwa anapiga mateka na anasema huyu ni bouncer, siku akitoka sijui itakuwaje. Akila usiku hivi kama chakula kimeingia kuua sehemu fulani. Sema na shinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Hebu waza Yesu kama anasema halaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima. Je, anayekula wa shetani na kunywa damu yake nini kinachotokea? Kifo. Kwa hiyo kwa Mungu tunakula mkate wake, tunakunywa na damu yake, kwa sababu uhai wa Yesu ndo uzima wetu. Ila kwa shetani wanakula vyakula, wanakunywa na damu ili wajimalize, mkataba wa damu. Wale ambao wanaotaka wanakunywa soda, huwa ni damu. Sasa sitaki niingie kwenye vyakula aina yake. Sema na shida. Ushindi. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 15.
Kutoka 34 mstari wa 15.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukila sadaka yake.
Amen.
Ukaila sadaka yake.
Amen. Ushindi. Anasema usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, Watu wakaenda wakafanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka. Sema nashinda. Unaona sasa, kumbe kula na penyewe huwa kuna agano unalifanya. Biblia inaposema uzinzi haimaanishi ule uasherati ambao umeingia kwenye akili yako kwanza sasa hivi. Ukimwacha Mungu Yehova ukaabudu miungu mingine, anasema we ni mzinzi, umemwacha. Ushindi? Ushindi. Lakini ili watu waweze kuwaondoa kwenye kuabudu Mungu Yehova, wanawaita kwenye chakula. Kwa sababu kile chakula wanakuwa wao wamenuia, wametamka maneno, atakaye kula yoyote. Kama tunavyoombeaga meza ya Bwana kwamba ikupe nini? Uzima. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Sasa na wao wanakuwa wamesema, wametamka. Sasa hiyo ni ya mwilini kabisa, si ya rohoni. Jamani, nitakuwa na nani sherehe kidogo. Anapita huko kwanza, anaongelea chakula, anatamka maneno yake. Au baba huwezi ukanipita, baba huwezi ukanipita, au kupiti na kile unaweka juu, baba huwezi ukanipita au mama fulani, au kupiti. Nenda uje uone ambavyo unapitwa kweli. Ushindi. Anasema hawa wana maagano yao ya miungu mingine, wanakualika kwenye nini? Chakula. Ukila tayari na wewe umeingia moja kwa moja. Kwa hiyo agano waliokuwa wanalifunga, walilifunga kwa kula. Kwa hiyo shetani akikulisha kwenye ndoto, anakuingiza kwenye agano ili umwache Mungu. Ndio maana wengi wakila hata kuomba kunaisha, hata hamu ya kwenda kanisani inashindikana, kusoma Biblia hata kama anayo kwenye simu ni issue, ila kwenye TikTok zote yupo, Facebook yupo, kwenye kila aina ya mitandao anasema ngoja niangalie huku, hebu yule nani, ngoja nione leo ameweka umbea gani. Ila Biblia naye hawezi kusoma hata mstari huu. Kwa nini? Alishakula, fanya agano la kumwacha Mungu hata kama anaishi. Ushindi. Sijasema usifuatilie taarifa kwenye mtandao. Na mimi mara nyingi nafuatilia taarifa kwenye mtandao na naona mambo mengi, lakini na Biblia nasoma. Ila wewe mara ya mwisho soma Biblia ni lini? Unasema mpaka niwe kanisani. Na wengine wanaziweka kwenye ofisi, unaikuta iko juu ya meza hapo. Ukimuuliza umeisoma? Anakuambia naiona. Ushindi. Ushindi. Ndio maana nasema neno la Bwana likae kwa wingi ndani ya moyo, kwa sababu ndo chakula. Sema nashinda. Ushindi. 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 Kwa hiyo kuna shida ambayo unaweza ukalishwa katika ulimwengu wa ndoto. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwako, mabadiliko yakawepo mpaka nao ukashangaa. Ukawa ni mtu ambao amiliki, akikushauri unamwambia ah, toka huko wa zamani nini. Jamani, mbona sikuelewi na toka huko. Ila issue yake source ilianzia kwenye chakula alichokula kwenye, sijui ni wali maharage, sijui ni ukoko, mambo yanakuwa ni hivyo. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Hebu waza wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri wanaenda katika nchi ya ahadi, na wao walikaa njiani miaka 40. Kwa hiyo kuna eneo walikuwa wanafanya matuo, ila kuna watu. Sasa kwa sababu walikuwa na sheria moja ya Mungu, wanajua Mungu wao, wanasema sisi ndo tunamwabudu yeye peke yake. Wana kanuni zake, wana sheria zake, wanazifuata. Wale wenyeji walipoenda kukaa wakajua hapa hatuwawezi kwa kunani. Sasa issue ni moja tu, ili wawe kama sisi.
Kwa sababu wakiwaendea hawaeleweki, wanakuambia tuache, toka huko mashetani, ushindwe na ulegee, ushindwe. Mara ya mwisho kumwambia huyo mtu ni lini? Sema nashinda. Mwambie, umuulize jirani yako, mara ya mwisho kumwambia ushindwe na ulegee ni lini? Jibu analo. Anasema sisemagi mimi. Niachie namba yako basi nitakusalimia. Ili sema nashinda. Ushindi? Ushindi? Hii hapa andika plus imetokana nini? Sema umekula. Ndivyo walivyokuja kuwakamata wana wa Israeli. Waliwapa chakula nyakati zile. Sasa hivi unalishwa kwenye ndoto, unakamatwa. Kwako hakunaga hapana, ni ndio. Hebu soma kwa mfano ile Hesabu 25. Nadhani huu mstari kila mmoja anaujua. Hesabu sura 25 mstari wa kwanza. Soma, soma, soma.
Hesabu 25 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema.
Mpaka wa pili.
Neno la Mungu linasema, basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao.
Amen. Ushindi. Kwa hiyo wameenda kwenye eneo fulani, wameenda kwenye mkoa fulani, wameenda kwenye eneo mtaa fulani, ila tabia zao zikabadilika. Wakaanza, Biblia inasema kuzini, wakaanza kuzini. Kwa nini roho ya kuzini iliingia kwao? Wanasema walialikwa na wenyeji kwenye sherehe zao za ibada. Wao wanadhania ni sherehe ya 40. Sema nashinda. Ila kumbe ni ibada yao. Wakifa wanamfanyia kuzika, baada ya 40 tunaenda kula. Na wewe unajua atakuomba. Ni Yesu, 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 chakula kizuri, chakula kizuri, kula. Sema nashinda. Ushindi. Walipokula, anasema walianza kuzini. Kwa nini walianza kuzini? Walikuwa hiyo roho hawana. Hawajailisi kwa wazazi kusema labda huku nyuma walikuwa wana roho hiyo. Hapana, hawakuwa nayo. Ile ilitokana na kile chakula walichokula, na wao walikula, wanadhania wamekaribishwa kwenye sherehe. Sijasema msiende kwenye sherehe au kwenye harusi, na mimi nilikuwa kwenye harusi jana. Ila mwenye hekima tu ndiye atakayetembea katika dunia hii. Sema nashinda. Ushindi. Hata kuomba hujui, unasema unawaza kuku mguu kipapatio. Haya. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kwa hiyo walipokula vitu viwili vilitokea kwao. Cha kwanza anasema walisujudia miungu, maana yake wamewacha Mungu. Msiwe na miungu mingine ila kwa kula walisujudu kwa miungu mwingine, wakasema huyu hatumtaki, tumerudi kwako. Cha pili akawapa roho ili ya kufarakana na Mungu wao ya uzinzi, wakaanza kuzini. Kwa nini? Walikula. Sema nashinda. Ushindi. Hivi wewe uliwahi kujiuliza ukienda mjini wale wakina Mathayo, wakina John na Marko sasa hivi wameshaitwa majina yale wengine kwa sababu wanafanya kazi kwa wale wenye nani? Unadhania issue ni nini? Kale ka chakula ambako anakuwa anawapa, mpe nani kidogo na yeye nani. Mwisho anaanza kuitwa Ramadhani. Hali ajabu kazi. Ila jina lake anaitwa Yohana. Ila kwa sababu alikula, baada ya muda na yeye utaanza kuona na kandevu ka hivi, anakapaka na manani yale, kumbe ndio ya kutosha.
Allah inshallah. Tayari chakula. Kwani hamjawaona? Unaenda kwa mtu unamwambia, anamwambia mimi jina langu la kubatizwa ni hili. Hapa nipo kwa ajili ya mkate. Ndio maana wale walisema sisi chakula chenu hatuli, ila ndani ya siku 10 mtujaribu muone nani atakayekuwa bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kile chakula waliyekula wanasujudia miungu mingine, hata kama kilikuwa ni kizuri. Hebu waza unavyoletewa chapati ya mayai kwenye ndoto na maziwa. Sema nashinda. Ukila tu baada ya siku 2 unajiona angani, unasema hey, say, leo Roho Mtakatifu alinipaisha. Alikupaisha? Au kile chakula kiliweka ile roho yenyewe sasa. Kwenye ndoto ni madhara ya kula kwenye ndoto. Kwa hiyo kama unakula kwenye ndoto usije ukasema uko salama, hakuna usalama wote. Kuna mauti ipo imebebwa na kuna roho zingine za aina yoyote ambayo ni chafu. Sema leo ni leo. Kila chakula nilicholishwa katika ulimwengu wa ndoto kwa aina yake, kwa sura yake, kikageuka kwa mateso juu ya maisha yangu na hatima yangu, teketea kwa damu ya Yesu. Teketea kwa damu ya Yesu. Teketea kwa damu ya Yesu. Teketea katika jina la Yesu. Ushindi. Ushindi. Maana unapokula, anasema ndipo wakaanza kusujudia ile miungu, tayari zile roho zimo ndani mwao. Zimo ndani mwao. Ukimgusa mtu sasa anawaka, utafikiri amekula pilipili. Anasema mbona huwa mstaarabu? Muulize usiku alikula nini? Ah, jana nilikula ugali tu maharage. Mwambie ulilishwa nini kwenye ndoto? Ila kwenye ndoto nilikula hivi na wewe. Ndoto ilipoingia pale. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Iko hivi. Shetani mara nyingi asilimia mlango mkubwa ambao anautumia kuingia ndani mwa watu. Unapewa kitu. Ndio maana watu wakienda kwa waganga anawapa dawa, mwe mnalamba. Kiamka asubuhi lamba, kitaka kulala lamba, kifanya nini? Ni chakula. Unaingiza nini ndani mwako? Ndio maana ukishiriki meza ya Bwana, inachosaidia inavunja vile vitu ambavyo vilikuwa katika mwili. Kwa sababu iko hivi, huu mwili ulionao Mungu anauhitaji na shetani anauhitaji. Na wote kwa hiyo wanautafuta kwa gharama. Sasa shetani ili aweze kuumiliki vizuri ni kukulisha kwenye ndoto. Na Mungu ili aumiliki vizuri ni kukulisha. Utasikia unawiwa kusoma neno la Mungu. Hapo Mungu ndo anakulisha. Yaani mpaka unasoma wewe mwenyewe unasikia kamwili kanasisimka. Ndo chakula kinaingia ndani. Ila sasa wewe ukishika Biblia mstari miwili hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na wewe unasoma Nini? Kuna mauti ndani mwako. Umeshaua, maana yake ndio umetake cover kwenye mwili wako. Hakuna uwezo tena hata kusoma neno. Ila issue ilianzia kwenye ndoto. Kuna matatizo mengine utasema yule alitumia pepo. Hapana, lilitokea katika ulimwengu wa ndoto. Umekula tu, umekamatwa. Ushindi, ushindi. Na shetani mlangoni mjanja sana, anaweza akakutafutia hata wale uliosoma nao. Unaona unakula machungwa, machenza, maembe, miaka ile kitambo. Kwa sababu yeye akiangalia katika ulimwengu wale anasema hivi, kumkamata lazima nitafute rafiki yake huyu. Na wengi wanaolishwa huwa wanalishwa na wale watu ambao wanawafahamu, wanaowapenda. Kwa sababu akija mtu ambao hujui utakula, utakataa. Utashangaa anakuja sura ya mtu fulani ndio unakula. Na ndio maana huwa anawaambia chochote utakachopokea kwa mtu kitakuongezea kitu au kitakupunguzia kitu. Usiwahi kwa sababu Kitu cha kwanza ni asante, hii haikwepeki. Amen. Lakini baada ya asante, omba. Hivi kwa nini unalitaka vitu madhabahuni tunaviombea sasa kama hakuna mahali? Ila wewe hutaki kuomba. Jamani, haya ni mahindi ya kwanza, kuna mahindi sita nimekutumia uchome. Asante, asante. Akifika mwambie, yani menya haraka, weka kwenye nani hapo mkaa wangu. Hujaomba. Kwa sababu wakati mwingine mtu anayekupa ana nia nzuri, ila roho inafuatia kutumia kila alichofanyaje anachokupa. Sio ukasema ai, huyo nina maana anataka kuniletea shida, sio napokea vitu vya watu. Hapana, tuishi hivyo. Ila ujue shetani anafanya nini? Kazi. Na lazima tuzilishe Mungu wetu. Hata wakitupa wanashangaa, hata ukila na kunywa vya kukufisha vifanyeje? Kwa hiyo kufundisha hivi usije ukaogopa kupokea vya watu. Kuna nguvu ndani ya Yesu. Sema nashinda. Ushindi. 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 Kwa hiyo walipoalikwa wakaanza kula, tayari wakamwacha Mungu wao kutokana na chakula, wakaabudu sanamu, halafu wakapokea roho ya uzinzi ikaingia ndani mwao. Ushindi, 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 ushindi. Msaada wowote ni asante, lakini hakuna msaada ambao hauna sababu. Sababu inaondolewa na damu, na damu, na damu, na damu. Kwa sababu yenyewe damu ya Yesu inanena mema kama Mungu anavyotaka juu yako. Sema nashinda. Ushindi. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 14 hadi 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 14 hadi 22. Unaweza ukasoma.
Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaroni, akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda?
Ndio. Ndio. Mamori.
Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. 17.
Ndio.
Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha.
Ndio. Endelea.
21.
Mpaka 22.
Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa na maji, hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako.
Amen. Ushindi. Unaona, huyu ni nabii ameagizwa na Mungu, nenda katika sehemu fulani upeleke ujumbe wangu. Ila ujumbe ule wataupokea, utakuwa ni mzuri, watakufurahia, ila usije ukala. Sema nashinda. Ndio maana niliwahi kwenda kusafiri Tanzania hapa, kuna mkoa fulani niliwahi kusafiri, kafanya huduma siku 7.
Nilitoka hapa bila kula. Mungu aliniambia sheria usile na kule usile. Na ambao nilikuwa naenda naye akasema naenda na mtumishi wa Mungu, yaani alikuwa kuku. Sema kuku. Niko kwenye gari nasema sasa mtumishi wa Mungu tumeandaa chakula hapa angalau. Kuangalia hivi kuku, neno linasema usile. Mpaka siku saba kaanza kuwa anafikiria huyo hawatafia chumbani. Ila Mungu aliniambia nisi. Manake mimi ningeona ni chakula lakini kina nini ndani? Kwa hiyo amemwambia huyu nenda. Nenda. Peleka ujumbe wangu. Ila uende hivyo hivyo na kurudi usile. Jamaa akaenda akatoa injili, akatoa injili. Sasa wakati anarudi, si unajua na mwili unahitaji chakula. Amefika sehemu kwenye Mwamori. Sasa kwenye Mwamori wamekaa. Niliwahi kufundisha kwa habari ya Mwamori kwamba unafanya kazi upande wa Mungu na upande wa shetani. Ametulia. Sasa kula alikopeleka injili wakamwambia yule nabii ambaye huwa anahubiri, jamani amekuja mtumishi hapa kama wewe, lakini huyu ni kiboko. Amesema 1 2 3 na ndivyo ilivyo. Huyu akasema ameenda wapi? Akasema ameelekea njia hiyo alitokea Yuda. Akamfuata na punda wake. Akamkuta amekaa. Akamwambia vipi? Wewe ndo yule nabii uliyetoka katika Yuda? Akasema ndiyo hapa. Akasema sasa twende nyumbani kwangu ukale ukanywe. Kamwambia siendi katika njia hiyo wala siji kula kwa sababu nimezuiliwa kula wala kunywa. Akamwambia unajua na mimi ni nabii bwana. Roho wa Mungu ameshuka ndani mwangu, ameniambia mfuate yule mtu asife na njaa, twende. Si unajua na njaa ikiwa imeongeza hapo nasema kweli. Akambeba. Hao walipofika nyumbani wakaandaa chakula. Wakati amemaliza kula, Roho wa Mungu akashuka kwa yule nabii ambaye alisema na mimi niliambiwa hivyo. Akalia, anasema kwa sababu umearifu agano langu la neno ambalo nimekwambia wewe usile, sasa adhabu yako utakufa na kwenye kaburi la wazazi wako huwa utaingia, utafia huko huko, hakuna atakayekusafirisha. Kama unavyoona Wahaya, Wachaga na makabila mengine, mtu akifariki wanasafirisha kupeleka kwao, wanasema ni kwenye makaburi ya nini? Na wewe wakamwambia hutasafirishwa, wewe utakufa huko huko. Kwa nini? Umeasi kauli ya neno langu. Sema nashinda. Jamaa ameshakula. Mimi nawaza huwa baada ya kuambia hilo jambo aliwaza akitapike, lakini akiwezi kushuka, kimeshaingia kwenye tumbo. Kwa hiyo kile chakula kilibeba kifo. Kwa hiyo Mungu kumzuia kutokula, alikuwa anamwambia usije ukala ukafa. Kila akala. Kilichotokea nini? Kifo. Kiendelea kule, wakati anarudi, kwa sababu yule aliachana naye, yule wakati anarudi alienda njiani akakutana na simba, simba ikamrukia ikamuua yule nabii. Wala simba haikufanya kitu chochote. Ilipomuua ikakaa pembeni. Kamwangalia, watu wanakuja wanaangalia simba yuko pala, akimbizi watu wanamuona yule nabii. Na yule nabii alipopata habari akasema ngoja niende nione. Alipokwenda akaona simba yuko pale, nabii akasema nimekuponza mimi. Alimbeba akaenda kumzika. Alipoenda kumzika akaweka sheria, akawaambia na watoto wake kwamba ni siku nikifa na mimi mnizike kwenye kaburi ili alikozikwa nabii huyu, tena pale pale kwenye mifupa yake ndio mniweke pale pale. Ukiendelea kule chini hizo habari utaziona. Nini chakula alichokula pamoja na kutamanika, ila kilikuwa kimebeba kifo ndani mwake. Mungu akikwambia usile hautakufa. Mimi mwenyewe ni shahidi, siku 7 niko Njombe vijijini huko sikula, mbona sikufa? Sema nashinda. Na aliyekuwa ananipeleka tulitoka hapa tunafika stendi, huyo huyo huyo, unajua watu wakifika Singida si ndio wanabidi wajikunje kona. Akasema sasa sisi tuna chakula cha kutosha. Chakula cha kutosha ni kuku za kutosha. Ila nimeambiwa nisi.
Mimi na dasani yangu ya maji. Ningekula, inawezekana labda tusingeonana. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Ni sehemu mbili tu ambazo Mungu alinizuiaga nisile, ambazo nishawahi kufanya huduma. Unaenda hauli. Sasa ukiuliza mama taifa ambao walikuwa wanabakia huko wananiombea, walikuwa wanaona anarudi kwenye jeneza. Je, ningekula? Ushindi, ushindi. Kwa hiyo Mungu alipomwagiza alimzuia usile, kwa sababu kila wewe unaona ni chakula, ila ndani mwake kuna kifo. Kwa hiyo unavyokula katika ndoto, kuna mauti inaingia ndani mwako, ila kuharibu maisha yako. Manake si mfu. Kiingia kwenye biashara inaharibu, kiingia kwenye nani. Kwa hiyo yoyote anayekula kwenye ndoto, usije ukasema mimi niko safe. Hapana. Kuna shida mahali, ila ilitokana nini? Na chakula. Sema leo ni leo. Kila chakula nilicholishwa katika ulimwengu wa ndoto, sasa hivi, sasa hivi, tengwa kwa jina la Yesu. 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 Tengwa katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Tengua katika jina la Yesu. Sema natengua katika jina la Yesu. Naishi muda wetu. Wale wanaokuja ibada za katikati ndo watakumbana na kile kinachoendelea mbele. Sijafika ambapo nilikuwa nahitaji kufika kwenye sehemu ya pili. Amen. Sasa unapokula kile chakula ambacho unakula ndani mwako kinaingia na roho. Zile roho ni mashetani ambao ndio huwa wanakaa wanakulinda, wanakudominate maisha yako. Wanasema sisi tuliingia kama soda, lakini ni kwamba mtu huyu asiolewe, hasioe, ila tuliingia kama soda, kama kinywaji. Sisi tuliingia kama chakula, alikula miogo, ila tulikuja kuzuia asiweze kupata kazi, hangaike. Ni roho zipo ndani, kwa hiyo lazima ushughulike nazo, halafu baadaye taambia cha kufanya ili tuweze kuondoa hiyo vitu ndani. Amen. Ushindi, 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 ushindi. Ndiyo maana ukila unaamka asubuhi unakuta uko dhaifu sana. Wakati mwingine watu wanasema au ni vyakula vile ambavyo nimekula. Yaani wao wenyewe wanasema hao ni vyakula vile ambavyo nimekula kwenye ndoto. Ndio maana nasikia mwili umechoka, sina nguvu. Na hata hapa naposema kuna wengine hapa wamebugia usiku, vya kutosha. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Sema leo ni leo. Kila aina ya vyakula nilivyolishwa katika ulimwengu wa ndoto vikageuka kuwa tanzi juu ya maisha yangu, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi nakausha kwa damu ya Yesu, nakausha kwa damu ya Yesu, nakausha kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Wale wenye ibada zile za asubuhi ambao wanakujaga mara nyingi ndio Mungu ananifunulia, anasema huyu hapa Shinyishu alikula usiku, alifanya, na nikionyesha kwa mtu mmoja wanasema kwa watu wote, ili sije kaonekana nimemlenga mtu. Tunakaushaga hivyo vitu ili mtu aweze kufanyaje? Kwenda. Sema nashinda. Ndio maana hata kama uko mbali kuja hapa kwenye ibada ya Alfa na Omega asubuhi unaona ni uzito, ni shetani ndiye amekukaa. Ushindi, ushindi. Pandisha, pandisha studio hapo. Tutaanza na toba. Amen. Kwa sababu kula kwenye ndoto kuna zuio, usile ule nikupacho. Kwa hiyo unapokula kwenye ndoto umemwasi Mungu. Kwa hiyo tutaanza na toba. Amen.
Unaweza, Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, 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 hakuna kama